Mimi si nilikawa mganga. Sasa mganga namuogopa jini. Ndio nikamwambia wewe jini, wewe ulikuwa mtoto mdogo tu, unitishi. Nikampa sana matambo. Ndio nikamwambia wewe nakupoteza na kuchoma moto na kupeka jehanamu. Sasa kile nikimfanyia dawa, jini amesunju. Kile nikimfanyia dawa, jini amesukuti. Basi ndo nikasikia kitu kizito kilivyo nikipiga kifuani hivi, nikaanguka chini. Mungu nitume nilikihisi kufa. Ndo nikatoka spidi. Sasa ndo nikuja kwako kakaangu. Maana nitafuta zama na jini, naomba msaada unisaidie.
Sikia Tora, nikwambie kitu. Wewe si mganga? Eh? Sasa nataka upandishe majini yako hapa. Nataka upandishe majini hapa. Wewe si mganga? Pandisha majini hapa, utoe kitu hapa. Maana sisi alikuja na mganga wake hapa. Kajifanya kaeka kinga hapa, kaanguka anguka hapa, mimi sijamuelewa. Mimi sioni kinga, sioni chochote hapa. Jini angekuja hapa. Nimechimba hapa, hamna hata kibuyu hapa.
Kibuyu huyo atakao manga huyo.
Manga?
Kwa vyovyote itavyokawa atakuwa manga. Maana mimi jana nilivyokiona pishana naye njiani, nimemkuta anishika kibuyu mkononi.
Manga.
Ndio. Wewe una matatizo gani? Unaenda wapi sasa?
We Tora, wewe si umesema kibuyu katoa manga hii. Mimi acha nimfuate manga. Manga mtoto mdogo tu Tora. Hawezi kunipanda kichwani bwana. Alafu watu wanachukulia poa sana hapa kijijini unajua. Mimi nina masaibu yangu ndio maana naamua kutulia. Lakini mimi chafu, mimi kreki.
Wewe tumia akili bwana wewe. Mbona unakuwa na hasira za kiasi hicho? Eh? Wewe manga nikusaidia nini? Wewe bado tulizane ufikirie tunamtoaje dada yako hapa? Unamfuata manga. Huyu manga katika maisha yako anakusaidia nini? Mbona unataka una huruma na dada yako wewe? Eh? Mimi nikuja hapa nikusaidie tu nitoe dada yako katika mwembe. Wewe unaenda kwa manga. Eh?
Ah, pandisha majini umtoe. Pandisha majini umtoe.
Usizungumze nipandishe majini wewe. Wewe unavyofikiri wewe mganga kitu kidogo eh? Mganga wewe unakuwa unagombana na vitu vya hatari. Eh? Wewe unachukua rahisi eh? Sasa sikiliza. Mimi kazi yako nitaifanya. Na kama nitaifanya, mimi bwana sitaki hela yako, wala sitaki kuku, wala sitaki mbuzi, wala bata, wala ng'ombe. Sema niandike kitu hichi kimoja. Kama nitaweza kumtoa dada yako akatoka sasa hivi hapa tukawa tuko naye, niruhusu ni muwe mke wa pili.
We Tora, unasemaje wewe? Wewe usiniletee uchizi wewe. Kitu gani unachokiongea hicho? Unaniektia eh? Na maana hujui kama Asa na mume wake? Hujui? Takupasua wewe. Acha uchizi mdogo wangu. Mimi mwenyewe sielewi.
Wewe unavyoona mimi
Ni sahihi. Za saizi.
Safi.
Hapa ndo nyumbani kwake. Ah, super wa shemeji. Nimekuja hapa tena na jambo fulani. Unaona mabinti hao? Hawa binti nakaa nao nyumbani Dar es Salaam. Ni majirani zangu pale nyumbani. Sawa eh? Na nimekuja hapa kwa ajili ya kero yao ambayo kila siku inanisumbua pale nyumbani. Labda nikwambie tu, mke wangu ambaye ni mdogo wako wewe amecheza michezo yao, sijui akina mama huko amekopa kopa, sijui vihela vyao huko amekopa, na alikuwa sijui ni kijumbe. Umeona? Sasa amekopa huko na amekimbia na hela za watu. Haonekani. Eh? Sasa kero yao ya hawa mabinti nimeona imenishinda niwalete hapa. Kwa maana hapa ndo mdogo wako yupo, mke wangu. Bana, huyu ndiye kaka yake. Na huyo mnayemtafuta.
Odi.
Hey, wawe, what's popping? Hey!
Tuko
Nje. Oa hey. Hey. Oa mwanangu, wewe umekuja kufanya nini? Umekuja kufanya nini hapa mwanangu kichangu?
Tuongee kidogo basi.
Oa wewe, uongee na nani?
Mimi nataka tuongee japo dakika 5 tu.
Oa nisikilize kisha, oa wewe, mimi nimekuozesha jana tu kichangu, leo unamrudisha. Oa wewe mwanangu wewe, ondoka kichangu, sije nikakupiga bisu la kolomelo nikuue. Ondoka mwanangu. Hey, wewe umekuja kufanya nini? Eh? Oa wewe, umekuja kufanya nini? What's popping? Oa wewe. Ujue mwanangu, ujue usiniletee dharau. Oa wewe.
Tulia basi shemeji.
Wewe umekuja kufanya. Oa wewe, usiniambie tulia wewe kichangu. Ondoka nayo. Wewe nini?
Kasi yaka, kasi
Wewe nitakupiga chepe ujue, wewe nitakupiga chepe ujue wewe.
yaka, nisikize nikwambie.
Nini? Kupiga wewe nakupiga koleo kichangu nikuue.
Kasi yaka. Kasi yaka.
Sema.
Kwani mimi sio ndugu yako?
Kwa hiyo
Mimi na tujazaliwa tumbo moja. Kwa nini unaninyanyasa hivi kaka? Unakuwa kama vile mnyama, una imani kakangu, ni mtu aina gani kaka? Shemeji yako nakwambia nataka kuongea naye dakika 5 tu, unakataa. Una maana gani wewe kakaangu?
oa wewe udugu kichina wewe jamaa shari balia wewe vipi wewe usiniambie hivyo wewe.
Nisikilize. Kama unakataa mimi sio dada yako. Kuanzia leo hii nikitoka hapa nyumbani tusijuane.
Eh?
Chochote kibaki kitakachonikuta tusijuane. Nimekufa niwe mzima. Usije ukanizika.
Kufa kulala makaburi matuta. Oa wewe. Mbona unaongea nini wewe mbona sikuelewi wewe kichangu? Oa sikiliza mwanangu. Mimi nakupa dakika 3 tu kichangu, uongee mambo yako umalize, umchukue mkeo muondoke.
Ah, hapo hapo. Shida imeisha hiyo. Yaani kabisa naonekana nyinyi.
Hebu sikia kwanza.
Kwani wewe Jafari una shida gani na mimi?
Hebu sikiliza, wewe una tabu gani?
Wewe mbona unaniingilia katika michongo yangu? Sasa utulie nijieleze. Sikilizeni wageni. Nyinyi mmekuja hapa mnaonekana mna matatizo. Na nilivyokusikiliza vizuri wewe kijana wewe, sikujui. Kabisa unaonekana kuna matatizo makubwa sana mlika wanayo. Sasa hapa ndo mmefika. Wewe uliza kijiji chote hiki. Tola watola nganani? Mimi mtu hatari. Wachawi kijiji chote hiki wananielewa. Nilivyokuwa hatari. Una kazi ya kunikasirikia tu. Yaani mimi nafanya nashindwa kufanya kazi zao vizuri. Chilipo wala chali hami. Yaani hapa mimi naondoa mikosi.
Oa babu, hebu sikia. Wewe unachanganyikiwa. Hebu chukua time bwana. Ondoka.
Kwani wewe sela wangu hutaki kuku? Wewe mbona unakaa mjinga wewe? Eh? Hebu acha nifanye kazi zangu vizuri. Wewe mbona unakaa nkali nkali tu, unataka tena michongo yangu tena unataka kuingilia kati. Wewe kaushe bwana. Ehe. Wewe dada unitazama vizuri. Mimi nilivyokuangalia na kusikitikia sana. Yaani una matatizo lundo. Yaani una nkosi tupu katika maisha yako. Eh, hata wewe nilivyoonekana.
Oa babu, mbona unaongea sana?
Kwani shida nini?
Wewe unachanganyikiwa. Hebu chukua time bwana. Ondoka.
Ah, kwani wewe una matatizo gani bwana? Eh? Wewe acha mimi niwaeleze matatizo yao. Mimi si nilika wanganga mimi.
Ondoka bwana. Toka, ondoka. Oa, ondoka mzee. Oa, hebu tembea bwana, vipi?
Ndio muandike namba hizo na kutajieni. 06.
Oa babu.
Ndio mniandikie namba basi.
Oa, tembea basi, vipi?
78. Andika, sema, andikeni basi. Sema mimi nimekumaindi msela wangu. Tunilibia na madili.
Kidogo hayuko sawa. Razi ya wazee. Sawa, karibuni.
Asante.
Mima mrembo wake wapi?
Zuu! Wewe.
Niambie.
Unajua siamini.
Shoga yangu, mbona tena ndo kisimani? Huyo shangazi yuko wapi?
Ili mradi wewe umekuja utajionea mwenyewe kwa macho yako.
Acha. Yaani nakwambiaje? Mwenzako nimeumisi umbea kaa nini, hebu twende ndani kwanza.
Jamani. Mimi si umbea jamani.
Mzee. Kama nilivyokuambia nakupa dakika 3 tu umalize kuongea mambo yako, dakika ya mwisho mkanyage mkeo uondoke naye.
Sawa Kibendo. Cha kwanza kabisa nitangulize samahani kwa yote ambayo yametokea. Najua kabisa nilikukosea na nimetambua, na ndio maana nimekuja hapa kukuomba msamaha. Na cha pili, sisi kama vijana bwana, mimi leo nimekukosea wewe kwa dada yako, kesho utanikosea mimi kwa wajomba zangu. Umeona? Sasa nimemleta hapa dada yako ili mradi kama kujishikiza ndani ya mwezi mmoja tu, huku nikiwa nafuata taratibu za kuja kumuoa. Maana ile ndoa ambayo umekuja kutuozesha pale haitambuliki katika dini zetu. Mimi na dini yangu na wewe na dini yako. Ile haitambuliki, hakuna ndugu pale, hakuna shahidi yoyote, hamna mshenga.
Wewe mwanangu unajisikia unachokiongea kichangu? Yaani wewe umemuoa juzi tu dakika ya mwisho umrudishe. Wewe dola kati nini kichangu? Wewe mwanangu nitakupiga mawe sasa hivi mwanangu, ukimbie kichangu. Usilete pigo kama hizo mboi ujue.
Ile ndoa haitambuliki na dini yoyote. Lakini sije kumwacha hivi hivi. Yaani nikiwa namwacha hapa na kukinda 150,000.
Hi, wewe mwanangu ujue unaleta dharau ujue kichangu. Wewe unamuona nani ule umweko laki na nusu? Umemwona mbuzi nini kichangu uje kumchukua chukua tu. Wewe mwanangu unaendelea kuleta dharau ujue nitakupiga mawe ujue. Wewe tulia, usiongee vitu kama hivyo. Laki na nusu moyo yule vipi?
Acha papala, hiyo 150,000 sio ya mahali, hiyo 150,000 ni yako wewe kama kukuomba msamaha, na usimwambie mtu yoyote yani.
Ah. Au sio? Kwa hiyo laki na nusu unayo hapo.
Hiyo 150,000 sio kwamba nakupa leo. Yaani hiyo 150,000 unanipa kesho, kesho kutwa nitakuwa nishaileta hapa.
Au sio? Sasa sikiliza kichangu. Mimi nakupa mwezi huo, mwezi mmoja tu. Wewe ushamaliza kila kitu. Au sio bwana? Usilete dharau ujue kwenye vitu kama hivi hapo, usilete dharau. Dakika ya mwisho mimi nafanya vitu kutokana na yule mwenyewe dakika ya mwisho. Yaani mimi nafaidisha yeye yule. Sio kama mimi nakuleta yeye dharau. Nyie dakika ya mwisho mtakuja mtamtia mimba, afu dakika ya mwisho mumwachia hapa hapa, sasa tuanze kulea sisi mimba hizo. Afu sasa ndo dakika hizo hatutaki vitu kama hivyo hapo. Vitu kama hivyo hapo zesheni, msiletee habari hizo. Mnajikuta sana majogoo, mnawika kokoliko. Wikeni huko sio hapa. Hii familia sio kichangu. Au sio bwana? Nakupa mwezi mmoja baridi. Sasa sikia. Fanya hivyo sasa, uniachie hata vidusko mimi nikaforce nikaishi mwanangu, dakika ya mwisho mimi sielewi.
Kwenye hilo tu shemeji, kwenye hilo hakuna shida. Yaani kwenye hilo namaliza mbona? Ah, shemeji tena.
Wewe mwanangu unanipa buku mimi? Kwa mimi na mwanangu na mimi mtoto nini kichangu? Mimi nakula kete ngapi hizo? Oa hiyo, oa mwanangu sikiliza mwanangu. Sisi tunakula puli tatu afu dakika ya mwisho oa wewe buku haiwezi kupiga nani leo kutosha nani leo puli tatu kichangu wewe vipi kichangu na mimi mtoto nini? Oa sikiliza mwanangu, hii sio hela kunipa mimi. Au sio bwana? Mimi sio mtoto kama unavyonifikiria wewe. Wewe vipi kichangu wewe? Wewe unajikuta mwili mkubwa afu dakika ya mwisho le na magani vipi unakuja unatoa buku tu. Wewe vipi mwanangu wewe? Oa wewe usirudie tena mwanangu pigo kama hizo hapo kichangu.
Nisikilizeni dada zangu. Mimi nimewaelewa. Ili tuende sawa kwenye haya mazungumzo yetu. Huyu sitaki awepo hapa. Sitaki kukuona Mwasha hapa.
We, mimi niondoke niende wapi Jafari Super? Niende wapi? Mimi hapa siondoki. Na kama kuna vitu nilificha mimi hapa siondoki, nimekuja kuwasaidia. Hivi mimi nikiondoka, hawa wataondokaje sasa? Eh? Watarudije hawa? Mimi siondoki bwana wewe.
Mwasha nisikilize. Yaani kwa mwanamume mwingine alikuwa hatakiwi kufika hapa. Yaani kabisa unaonekana ni umekosa hata aibu. Kweli? Mimi ulikuwa unanitusi. Umekuja hapa umetukana sana Mwasha. Yaani nyumba ilikuwa inaongea ingeongea. Umenitusi Mwasha vya kutosha. Leo unafuata nini hapa? Eh? Naomba uondoke bwana.
Kaka, tusamee sisi basi. Pia naomba umsamee ili aweze kutusubiri. Akiondoka yeye sisi tutaondokaje?
Nisikilize wewe anti, unijui. Wewe unijui. Kama mnaona mimi nakosea kumfukuza huyu, basi na nyewe pia ondokeni. Sina shida. Kwani si mmekuja wenyewe nimewaita? Nimewaita. Ondokeni, ondokeni.
Basi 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 kaka. Shem, naomba basi katusubiri hata pembeni. Tukitoka hapa tutakupigia simu.
We. Wewe hivi unamuogopa huyu, unamuogopa nini wewe? Eh? Mimi niondoke niende wapi? Mimi siondoki rahisi hapa. Na nikiondoka nyinyi mtaondokaje? Eh?
Wewe, mimi hapa siondoki, na kama mke wangu umeshamwezesha kwa mtu mwingine mimi najua, ameshaozeshwa kwa mtu mwingine na hiyo naifahamu. Umesikia? Lakini sio nitabidi siondoki.
Hivyo Mwasha unajitambua wewe?
Ah, wewe bwana.
Sasa hutaki kuondoka hapa kwako? Eh?
Shem, tangulia tu pale mbele, sasa tutakupigia simu. Tangulia.
Okay, poa. Mimi niko kwa mbele huko.
Ah, ondoka.
Nakuja sasa. Nipo kwa mbele huko.
Haina shida Shem.
Wewe nini bwana wewe? Vipi bwana wewe?
Wewe nini bwana? Unaniletea uhuni wenu huo. Nitakuumiza na bodaboda yako ya mkataba hiyo.
Rushaina! Rushaina! Nipo kwenye hima yako, jitokeze. Rushaina! Jitokeze!
Vipi, mbona unaniita kama kuna ugomvi?
Sio ugomvi. Nimekuja hapa kuuliza maswali yangu. Rushaina, hivi kweli wewe unanipenda mimi? Hmm?
Maswali gani hayo unaniuliza?
Usiseme maswali gani? Rushaina, kama kweli wewe unanipenda mimi, inakuwaje mpaka leo umemfungia dada yangu? Eh? Hivi ni kosa gani lisilosameheka Rushaina? Kwa nini mpaka leo dada yangu umemficha? Nijibu tafadhali, kwa nini?
Dada yako? Mbona dada yako mimi nishamwachia muda tu. Yupo huko na maisha yake anaendeleza. Na leo atakuja nyumbani.
Ha. Kweli ushamwachia? Asante, ni hilo tu nataka nikuulize.
Hebu subiri kwanza. Haya, vipi mbona kwa kakako uendi?
Rushaina, nilisha hapa sitakanyaga tena kwa kakaangu. Sitaki tena kugombana naye. Maana kila kukicha tunabishana tu. Sasa mimi sasa hivi sitaki hayo mambo. Kwa hiyo mimi pale kwake sitaenda tena.
Hivi unajua kama kakako anajua wewe umepotea?
Eh? Unasemaje? Kakaangu anajua mimi nimepotea?
Ndiyo.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Ah, eti aliota ndoto kuhusu wewe. Basi kaamini ndio hivyo kweli kuwa wewe umepotea. Ila mimi nimekwambia tu. Najua ukienda nyumbani lazima watakuuliza. Kwa hiyo usishangae kwa hilo. Nimeamua kuchukua maamuzi magumu. Nahitaji kuwa binadamu wa kawaida. Lakini si dada yako tu niliyemwachia. Nilimchukua hata mtoto wa dada yako mkubwa. Nimeshamrudisha pia. Kwa hiyo niambie, nikishakuwa binadamu wa kawaida, je, hautanisaliti?
Rushaina, kama uliyosema hapo ni ya ukweli, Basi hakuna sababu yoyote ya mimi kukusaliti wewe. Naanzaje kwa mfano? Eh? Rushaina. Tena nakuahidi nitakupenda milele. Nitakuona wewe tu kwenye mboni zangu.